Sasa tuangazie taarifa ya uchafuzi wa mazingira unaofanyika katika eneo la Mashariki. Sasa kuvuja kwa bomba la mafuta ya petroli katika eneo la Kiboko, kaunti ya Makueni, kumewaathiri wakazi wa eneo hilo. Mwanahabari wetu Elphas Lagat alifunga safari hadi Makueni na amerejea hivi punde na kuandaa taarifa ifuatayo.
Unapofika eneo la Kiboko, kaunti ya Makueni, unakumbana na mashimo haya ambayo baada ya kuchimbwa na kampuni ya mafuta ya petroli Kenya Pipeline, sasa mafuta yanaendelea kutiririka. Mwezi Machi, wakazi walilalamikia uvujaji wa mafuta katika eneo lao,
Tuko na Kiboko Primary School ambao iko na watoto 600 na wengine wanalala humo. Mwalimu ako na shida sasa, kwa sababu lazima atafute maji ya hawa watoto, wameanza kununua maji.
athari ya mafuta haya zikidhihirika. Miti hii na mimea iliyo eneo hili imenyauka. Wasiwasi mwingi kuwaingia wakazi, ikizingatiwa kuwa mafuta haya yamevuja kilomita nyingi toka eneo ambalo bomba hili linapopitia.
It's about time that we declare this as a disaster.
Takriban mita 100 kutoka mashimo haya kuzuia mafuta kusambaa zaidi, kuna chemichemi ya maji. Uchunguzi uliofanywa na mamlaka ya kutunza vyanzo vya maji WARMA ukibaini wazi kuwa maji haya yamechafuliwa na mafuta na hayafai kutumiwa na binadamu wala wanyama.
Sisi tuko kwa shida kwa sababu sasa lazima tutafutiwe maji ya kunywa, ya matumizi yote, hata wanyama wetu watafutiwe maji, na ni shida kubwa kwa sababu hii kamto kanateremka 22 kilometers kwenda Earth.
Kampuni ya Kenya Pipeline imechimba mashimo zaidi ya 40 na vilevile kuandaa kikao na WARMA, ambapo mwenyekiti wa bodi ya Kenya Pipeline John Ngumi alikiri kuwa tukio la Kiboko lina athari kubwa kwa wakazi wa Makueni. Hata hivyo, alieleza kuwa wanajitahidi kutatua tatizo la uvujaji wa mafuta.
It is most unexpected event, and we are looking very closely as to why this should have happened there.
Wakazi wa Makueni wakiongozwa na gavana Kivutha Kibwana wametishia kuishtaki Kenya Pipeline katika mahakama ya kimataifa iwapo suluhu la kudumu haitapatikana upesi. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Makueni.